Ukija nyumbani, mimi napenda Wakalenjin. Nikiwa ofisi walinipatia ng'ombe za maziwa, na ni kama walijua Ruto atanifukuza. Kama hii Wakalenjin hawakunipatia ng'ombe ya maziwa, ningekuwa nakula nini? I am very grateful to the community, kwa sababu siku yote nimetembea, nilienda na ng'ombe moja, mbili, ng'ombe nzuri inatoa 40 liters, 35 liters, imezaana. Nilikuwa nimepewa ng'ombe kama 70, sasa imefika karibu 200. Kwa hivyo mimi ninajivunia na ninafurahia ile maziwa nakunywa ni ng'ombe ya Wakalenjin. Ile ninauza ninapata pesa kidogo ya kwenda makanisani ni Wakalenjin. The Kalenjins are my people and I must work for them and defend them. Na hamtaumia Riggy G akiwa, I'll speak for you. Nimesikia vile mumelia hapa. And finally, kwa zile challenges yote muko nayo watu ya Kipsigis, mashamba yenu kuibiwa, watoto kuuawa, kila kitu ambayo inaendelea kinyume na sheria na mnahangaika, nitateua timu yangu ya mawakili 10 ya kusaidia nyinyi kotini kupambana na zile kesi zote muko nazo Kamilani. Yeah? I'll put a team, wako hapa akina Mureu na wengine, tumekubaliana tutaweka team ya 10 lawyers specifically, kazi yao ni kusaidia jamii ya Kipsigis kwa zile shida zote muko nazo. Na hiyo mawakili hakuna kitu mtalipa hata shilingi 10, si ndio? Tumekubaliana? Tuanze sasa kufurahi kukaa pamoja. We'll help you na tutatafutia nyinyi haki na itakuwa namna hiyo. So mkirudi msalimiane, si ndio? Na hivi karibuni ninakuja. Anko ya Ng'eno nimekusikia, I'll come home. Takuja kuona mama. Nikija kutembea, nikijue area na nianze kutengeneza marafiki.